Majina naitwa Binamungu Byarugaba, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini na ni steward wa klabu ya Yanga Afrika. Usajili wa msimu huu ni swala la kujipa muda, lakini wachezaji wanaoletwa ni mpango wa mwalimu, kwa sababu msimu tulivyomaliza mwaka jana tumemaliza kwa kiwango cha juu sana. Wachezaji wanaoondoka ni wazuri na wanaokuja tuna imani watakuwa ni wazuri sana. Swala la kocha mpaka tumpe muda, kwa sababu hatuwezi kubashiri kwamba atakuwa mzuri au atakuwa mbaya, lakini tujipe kwanza muda, kwa sababu tunaamini klabu ya Yanga kwenye masuala ya kuscout wachezaji, makocha wamekuwa wakifanya vizuri. Naamini na hapo atakuwa ametupatia kocha mzuri ambaye atatufikisha kwenye malengo yetu ambayo tunayahitaji. Zile timu alizokuwa akifundisha kule akikaa muda kidogo zilikuwa hazina uwezo wa kiuchumi au zilikuwa hazina uwezo wa kupambana kama Yanga. Yanga ni taasisi nyingine tofauti na zile alizokuwa akisimamia. Yanga ana malengo tofauti na wale waliokuwa nao huko sehemu alikotoka. Tunaamini huku kwetu kulingana na nguvu yetu sisi wanachama, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi watamsapoti, mbinu zake zitatufikisha sehemu ambako tunahitaji kufika. Makolo mpaka leo hawajawahi kujua shida yao inayowasumbua Makolo. Sisi tutaendelea kuwabonda mpaka watakapokuja kujua shida yao inayowasumbua. Sine Kouma, bonge la mashine hiyo haijatambulishwa, lakini bonge la mashine hiyo. Sabala Conte hatari sana kwenye midfield. Casemiro, kuna mwananchi mwingine hapa, nimpigie pasi.
Kwa majina naitwa Hussein Abdul, ni mshabiki kindakindaki wa Yanga. Ujio wa kocha mpya mimi nimeupokea vizuri. Kwanza naweza kusema Yanga tuna upepo na makocha wa kizungu. Mwendo ni ule ule wa kuwagonga 5-3-2 watani wetu hao. Salamu ziwafikie. Yaani kwanza tuliwaomba walituwepa. Tuliwaomba mechi ya kirafiki Yanga Day. Wakasema hatuwezi. Mje mtukaragaze tena. Mimi kwa thank you ambayo imetembea kwa Yanga ni kwa ile ile kiungo ya boli Khalid Aucho, daktari wa mpira. Na hii mashine imekuja inaitwa Musa Balaa, sio Bala, Balaa. Yaani hilo ni balaa linakuja Yanga. Balaa Conte ni hatari hiyo midfielder. Inatulizia mpira, inatulizia mpira kidevu. Acha defreezer kidevu. Ni balaa kweli hiyo jamani, na balaa. Watani wajiandae jamani. Balaa, sio bala, Balaa Conte. Sio balaa, balaa. Aiseli napiga. Ni balaa kweli. Ni hatari ni jamaa bana. Kitu kingine pale hapa niseme kuna huyu beki, full back ya kulia hii. Maestro JR Mohamed Zimbwe. Ameondoka Simba unajua kwa sababu gani? Kazi kubwa, yani kazi tembo malipo sisimizi. Kazi kubwa mshahara mdogo, amefanya kazi sana yule kijana. Sasa amekuja kwenye udambi dambwi. Mimi yule pale atakuwa anacheza dakika 15 tu, zinamtosha. Sasa Yanga ni kazi ndogo, posho kubwa. Kwa hiyo wajiandae watani wetu, tutawaponda mno. Yangu ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Blasto Zakaria Petro, mzaliwa wa hapa hapa Mwanza, ni mwana Yanga, shabiki kindakindaki. Kuhusu usajili wa Yanga, sisi kama Yanga hatujawahi kufeli katika usajili. Tunaweza tukasajili wachezaji watatu au wanne watano, tukafeli mchezaji mmoja, lakini wenzetu huko huwa ni balaa. Kila ni msimu ni kufukuza, ni kufukuza, ni kufukuza na kujenga timu upya. Sisi hatujawahi kufeli katika usajili hata siku moja. Kwanza kwa hilo tuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi, ni hatari katika usajili, haijawahi kutokea. Kocha kama kocha, kichukulia kocha katika msimu uliopita timu imefundishwa na zaidi ya makocha watatu, lakini timu imechukua makombe yote msimu huu. Sasa kocha wanasema umri ni mdogo. Kocha haijalishi umri ni mdogo, haijalishi umri mkubwa, wala kocha sio mpaka uwe na CV. Angalia Simba wanasajili kocha anakuja na vitabu vingi sana, lakini kocha tuangalie CV. Kocha tunaangalia amekaaje katika ufundishaji na wachezaji aliowataka, amesajiliwa. Kocha hatuna shida naye, tuna imani naye na makombe yote tutabeba mwaka huu.
Juma Mwiko.
Mchezaji ambao Yanga imemsajili mpaka Leo hii naye mkubali na mpaka muda huu ni huyu aliyetoka Simba. Sitaki kumtaja, nikimtaja wana Simba wote watalia na kuzimia sasa hivi. Anaitwa Shabalala, kitu hicho. Anaponda.